Nyingine ya kuwalinda wachungaji wetu, hebu tuwalinde kwa kuwasapoti kwa mali zetu.
Amina. Amen.
Unajua, baadhi ya waamini huwa wanajua kufanya kazi ya Mungu labda tu ni kununua spika kama hizi, kujenga kama hivi tunavyojenga. Ni kweli tunafanya kazi ya Mungu, lakini nataka uelewe mchungaji pia ni kazi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo unapomsapoti mchungaji, elewa unafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kuna wengine swala la kusapoti mchungaji wanaona kama ni jambo la ziada. Hapana. Unapomsapoti mchungaji maana yake unafanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Tunaona katika Luka 8:13, Luka 8:13, wakati Yesu akiwa duniani kuna wanawake ambao walimsapoti kwa mali zao.
Mm. Mm. Support. Yeah. Mm.
Na ndio maana Yesu alikuwa na mtunza fedha anaitwa Yuda.
Mm.
Ingawa alikuwa ni mpigaji, lakini hela zilikuwepo kwenye ule mkoba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini zile hela hazikutoka mbinguni.
Mm.
Kuna watu ambao walimzunguka Yesu kuhakikisha ile timu ya wanafunzi 12 hawapati shida.
Mm.
Unajua, kama wangelipata shida, maana yake Yesu angekuwa anakeuka maandiko.
Mm.
Biblia inasema mtu asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Amina.
Kwa hiyo familia za mitume naamini zilibaki salama. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo watu ambao walisimama na huduma ya Yesu. Hawa mama Yesu hawezi kuwasahau.
Wasahau.
Kwa nini?
Yeah.
Walikuwa na mchango mkubwa katika utumishi wake. Lakini pia kuna wachungaji walianza vizuri, lakini wakati mwingine kwa sababu ya changamoto wakaamua kuanzisha imani nyingine potofu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jamaa mmoja pale Kenya alikuwa anauzia watu mchanga wa upako. Yaani anachukua lori anamwaga pale mbele ya kanisa, wanafunga vimikebe vidogo vidogo, alafu unauziwa kimoja 5,000 ya Kenya. Sasa 5,000 ya Kenya ni 100,000 ya Tanzania. Wanagombania vinaisha vyote. Sasa kuna mchungaji mmoja rafiki yangu akawa anamuuliza, hivi mtumishi, issue ya huu udongo vipi? Akasema, bwana, issue ya huu udongo mimi naifanya kwa lengo la kusapoti gharama za ukumbi hapa mjini. Ukiwaambia wachangie ukumbi hawatoi, ila ukiwauzia udongo wananunua vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi kama Yesu atanihukumu ni hukumu, lakini nia yangu hasa tulipe ukumbi ili tuendelee kubaki hapa mjini. Sasa mimi nikajiuliza, maanake kama wangechangia ukumbi, maanake inawezekana ili fundisho la udongo wa upako lisingekuwepo. Hebu tuwalinde kwa kuwasapoti.
Mm.
Hebu usitoe fedha kwa sababu ya kudanganywa.
Mm.
Hapana. Toa fedha usapoti kazi ya Mungu kwa sababu unaona ni jukumu lako kama mtoto wa ufalme.
Mm.
Sisi ni wana wa mfalme Yesu.
Mm.
Tuna majukumu ndani ya ufalme.
Yeah.
Moja ya majukumu ni kusapoti kazi ya Mungu iweze kwenda mbele.
Mm.
Kwa tuwasapoti kwa kuombea, lakini